Na mpenzi wa spoti, sasa ni zamu yako. Shirikisho la Riadha Kenya kwa ushirikiano na CPF Financial Services limezindua mpango Hazina ya Uzeeni wa mwanariadha unaonuia kukusanya fedha kutoka kwa wanariadha ambao hawajastaafu na wale waliostaafu katika mpango wa hiari wa marupurupu ya kustaafu. Wanariadha ambao hawajastaafu watachangia katika mpango wa malipo ya uzeeni wa mwanariadha, ili hali hazina ya wanariadha waliostaafu itawashughulikia wanariadha waliostaafu wanaohitaji usaidizi.
Hazina ya mwanariadha haitashughulikia tu mahitaji ya haraka ya kifedha ya wanariadha, kwani pia ni hatua ya kimkakati inayojenga msingi thabiti wa kifedha na siku za usoni kwa wanariadha. Kwa kutumia njia na shughuli mbalimbali, mpango huo unanuia kukusanya fedha na kupata usaidizi kutoka kwa mashirika na pia serikali. Ni mpango wa pensheni ya mtu binafsi uliosajiliwa na Halmashauri ya Hazina ya Uzeeni kwa wanariadha ambao hawajastaafu kuchangia katika mpango huo. Kila mwanariadha atachangia kwa hiari kwa mpango huo kila mara au kwa mchango wa mara moja wanapojipatia ushindi riadhani.
Scheme that offers you some fallback, some comfort is very important. And that is why as government we are supporting this, supporting it fully, and urging all athletes to make sure that you're part of this, become part of this program. And we are going to mobilize corporates and other partners to support this fully.
So whoever is a member of Athletics Kenya, you are a member, you can register as a member of this scheme, including officiating officials, not only coaches, all the family members of athletics, because we call ourselves Athletics Kenya family.
When we are shining out there, we earn a lot. Everybody else want to associate with us. And everybody want to get part of that we earn. But later, when we start going down, no one want to be related with us because none of us want to be related by somebody who looks like a failure.
Kwa upande mwingine, hazina ya kushughulikia wanariadha waliostaafu au Endowment Fund imeanzishwa na shirikisho la riadha humu nchini ili kusaidia wanariadha waliostaafu kukidhi gharama za matibabu na wakiwa katika hali mbaya, huku wakitoa malipo ya kuwatunza mara kwa mara. Nora Mwangi, Darubini.